Nasaha 24 TV.
محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فبمشيئة الله تعالى في هذا المجلس سوف نقف عدة وقفات مع حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. قال ابن رجب رحمه الله: هذا الحديث أصل من أصول الأدب. وقال غيره من العلماء: لا بد لكل مسلم أن يمر على هذا الحديث وشرحه، فالمسلم في هذه الحياة تصادفه أمور الدنيا وسفاسفها، فالواجب عليه أن يتركها ولا يشغل نفسه فيها، لأن غايته أعظم من ذلك. غايته هو عبادة الله وحده لا شريك له والإحسان إلى الخلق، وليس من الإحسان إلى الخلق أن يتدخل في شؤونهم. فبعض الناس هدانا الله وإياهم تجده يحشر أنفه في كل صغيرة وكبيرة، تجده ينشر الفرقة بين المسلمين ويزعزع صفوفهم، وتجده في الاجتماعات الأسرية أو العملية يتدخل فيها وهو قد لا يكون فيها شيئا، فضرره أكبر من نفعه. لذلك الواجب على المسلم أن يشتغل فيما لا يعنيه. فالمسلم أمام طريقين، إما طريق أن يشتغل بما يعنيه من عبادة وصلاة وصيام وصدقة، وإما أن يشتغل فيما لا يعنيه، فهذه تلهيه عن الطريق الأول، فتجده في المجالس بدل أن يذكر الله عز وجل ويقول للناس مسألة شرعية ينتفعون فيها، تجده غيبة ونميمة ينشر في المجالس، والواجب عليه عكس ذلك، بل إذا سمع عن أخيه شيئا أن يستره وأن يرد عن أخيه المسلم. هذا الواجب علينا جميعا. فحديث من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه لا بد أن يكون لنا شعارا في مجالسنا وأعمالنا وبيوتنا وفي كل شؤون حياتنا، لكي ننعم بحياة هادئة مستقرة. هذا والله أعلم، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu salihat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Tunakumbushwa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema miongoni mwa uzuri wa Muislamu, miongoni mwa uzuri wa Muislamu ni kuacha yale yote ambayo si muhimu kwake. Miongoni mwa uzuri wa Muislamu ni kuyaacha yale yote ambayo si muhimu kwake kuyafanya au kuyasema au kuyaingilia. Hadithi hii Ibn Rajab anasema kwamba inatosha kabisa hii hadithi kumjenga mtu kitabia, na ni hadithi inayomfundisha mtu tabia njema, kuto kuingilia mambo ambayo hayamhusu, kuto kuingilia mazungumzo ambayo hayamhusu, kuto kuingilia mzozo ambao haumhusu. Zama tulizo nazo watu wameshughulishwa na mambo mengi ambayo si muhimu sana na wala sio lengo la kuumbwa kwetu. Utakuta vikao vingi, discussion nyingi, watu wanazungumza mambo tu ambayo ukimuuliza hii unapata faida gani, Unazungumza mpaka koo inakauka, mishipa imekutoka, njaa inauma, lakini umekaza mishipa katika jambo ambalo ukiliweka kwenye mizani haina faida yoyote kwako. Kwa hiyo ukiifuatilia hadithi hii ni fupi, ambayo inasema min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni. Muislamu inatakiwa awe na mambo mazuri. Miongoni mwa mambo hayo mazuri ni kuacha jambo ambalo halimuhusu. Hilo limezungumzwa karne 14 zilizopita na leo yanatokea. Miongoni mwetu unaweza ukaingilia ugomvi wa mtu na mtu, ukataka kuuchochea ugomvi wenyewe haujui chanzo chake ni nini, na ukasababisha watu wagombane, wapigane, waachane, na wengine wanafika mpaka kuuana. Kwa sababu gani? Umeingilia jambo ambalo hujui chanzo chake. Kwa hiyo vikao vyetu tunavyokaa vya kuanza kujadili mambo, kuzungumza, kushabiki, ilikuwa ni vikao vya kukaa kukumbushana mambo ya kheri, kuzungumza mambo ya maendeleo, kuzungumza mambo yenye tija katika jamii tulionayo, kuzungumza mambo yenye faida kwa jamii tulionayo. Lakini mambo tu ambayo yanazungumzwa, ikawa hivyo ndo kama hivyo, yani hapo mishipa imetoka. Hii ni kupoteza muda na kuingia katika dhima ambayo utakuja kuulizwa katika huo muda ambao unapoteza katika mambo ya kishabiki. Acha yasiyokuhusu, fanya yanayokuhusu. Yanayokuhusu yako mengi sana. Miongoni mwa ibada zako zifanye vizuri. Muda wa kufanya ibada, fanya ibada vizuri, na usifanye ibada kwa kutega. Fanya ibada as if wewe muda wako wa kuondoka ni mfupi sana. Ndiyo. Na ukitoka huko nje, fanya kazi zako. Kama ni kilimo, lima kama vile hautokufa. Fanya bidii, juhudi, usitege. Ikiwa ni kazi za ofisini, fanya kwa juhudi, kwa bidii. Fanya kazi ionekane, ilete impact. Sio alimradi tu umeenda kazini, unasoma gazeti, unafunga, unarudi kazini, nyumbani. Kiulizwa unasema nimetoka kazini. Niambie ulichokifanya, hakuna. Unawahi nini? Nawahi drafti, nawahi bao, nawahi magenge ya mipira ya nje na ya ndani. Mtu anakufa kwa mapenzi ya timu yake anaipenda, anazungumza na kutetea hoja mpaka anakata roho. Wachezaji wenyewe wala hawana hata habari na unachokisema. Wachezaji wanaangalia tu maslahi yao, wapi wanalipa vizuri, anahamia huko ambako ulikuwa unapachukia. Sasa haya mambo yanatupotezea muda sana. Elewa kwamba lengo lako la kuletwa duniani, una lengo maalum, nayo sio lengo lingine bali ni kufanya ibada. Ibada kimatendo, ibada kimaneno. Watu wanajua kwamba ibada ni kuja kuswali msikitini, khalas. Ukiwa huko nje basi ni maisha mengine. Maisha ya Muislamu yote ni ibada. Inategemeana tu ni ibada ipi ya kwenda msikitini na ibada ipi ya kwenda sokoni, ni ibada ipi ya kwenda shambani, ni ibada ipi ya kwenda kulala, ni ibada ipi ya kwenda kula, ni ibada ipi ya kuingia chooni, ibada ipi ya kutoka chooni. Maisha yote ni ibada, inategemea unayaendea vipi. Ikiwa chooni kuna dua ya kuingilia, chooni kuna dua ya kutokea, kwa nini siyo ibada hiyo? Leo unashughulishwa na mambo yasiyokuwa na maana mpaka unasahau dua ya kuingilia chooni, dua ya kutokea chooni. Unasahau dua ya kuanza kula, dua ya kumaliza kula. Unasahau dua ya kuvaa nguo, dua ya kuvua nguo. Unasahau dua ya kutokea nyumbani, dua ya kuingilia nyumbani. Unasahau mpaka dua ya kufanya jimai na mke wako. Yote yanatuhusu sisi.
Lakini kwa sababu tumeingia katika mambo ambayo hayana mantiki sana, yametumeza, hatimaye tumeacha yale ya msingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, min husni islami almar'i, miongoni mwa mazuri sana kwa Muislamu na tabia njema kabisa, tarkuhu ma la yani, ni kuacha kufuatilia mambo ambayo si muhimu kwako. Ukiyajua hayakusaidii chochote, wala usipoyajua hayakupunguzii chochote. Acha mambo mengine yapite, sio kila kitu kidake. Taka habari zote za Sukuma Tola uwe nazo, habari zote za Mwanjelwa uwe nazo, habari zote za wapi uwe nazo. Acha mengine yapite, jipunguzie mzigo. Min husni islami almar'i, miongoni mwa uzuri wa Muislamu ni kuacha yale ambayo hayamuhusu. Maanake kuacha ambayo hayakuhusu, fanya yanayokuhusu. Ukifanya hivyo utaishi muda mrefu, utaishi ukiwa na tabia njema, utaishi ukiwa na afya ya akili, utaishi ukiwa na heshima, kwa sababu watu watakuheshimu the way ulivyojiheshimisha. Sio kila sehemu kuchangia maneno ukazungumza ukaonekana wewe ndio mzungumzaji sana kuliko wengine.